Sasa bana, mji umechangamka sasa hivi. Mimi nipo na story kuhusiana na hawa waliowahi kuwa wake wenza jamani, ambao sasa hivi ni hawasikilizani, hawahambili, yani hamna kinachoendelea kizuri. Tutakuwa namzungumzia Queen Darleen pamoja na ex wa Isiaka. Tutakuwa tunamzungumzia Sabra. Sabra ambaye sasa hivi anaonekana kama ndiye anateseka na kuambia, yani ndiye hapumui na kuambia anapigwa na vitu vizito kila kukichwa. Kila ikiwa asubuhi Sabra anakutana na heka heka. Sasa ni hivi, story nzima na mambo ambayo sasa hivi yanaendelea especially kwa upande wa Sabra ni magumu kiukweli. Queen Darleen yani anaendelea kumpiga mke mkubwa na kitu kizito kwa kumfanyia mambo mengi. Kwanza kabisa sasa hivi yani kitu kidogo tu anaposti, anatuonyesha. Yani mimi naweza nikasema ni eka eka, na anampiga na kitu kizito huyu dada sio kidogo. Kwa hiyo sasa hivi kitu kidogo anahakikisha kwamba anaposti, anamrekodi mwanaume akiwa na mtoto, yani anamuonyesha kwamba ulikuwa unatamba kipindi kile, sasa hivi mimi zamu yangu ya kutamba. Na mtu ambaye anateseka sana sasa hivi ni Sabra. Sabra anaugua sasa hivi, yani anaugulia maumivu sasa hivi, anateseka na ateseki kidogo, anateseka sana. Unajua kuna kitu mtu anaweza kakifanya ukaona tu okay, hii labda it's normal au ni kawaida, lakini kiukweli ile ya kusema tu ukweli ni kwamba Sabra hata kama haeki public lakini anateseka. Na tunafahamu kabisa kwamba Queen Darleen alikuja na akaanza kusema kabisa kwamba yeye ndiye amemleta Sabra mjini. Yani kwa nini amemleta Sabra mjini? Amemleta Sabra mjini kwa sababu yeye ndiye alimtafutia kiki, akamtafutia followers, akamtafutia na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sasa hivi Sabra, Isiaka na Queen Darleen, sasa hivi anayeteseka ni Sabra. Queen Darleen sasa hivi mambo yake yako vizuri. Sasa hivi Queen kuna vitu vingi ambavyo anavifanya pamoja na Isiaka. Tunajua kabisa kwamba kipindi Isiaka yuko na Sabra walijenga nyumba, unaona eh? Lakini Sabra tayari alishaondoka kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo sasa hivi anaishi kwenye hiyo nyumba ni Isiaka pamoja na Queen Darleen, ndo ambao wanaishi kwenye hiyo nyumba. Na kipindi cha nyuma ukifuatilia vizuri location za huko wanakoposti sasa hivi, hata hapo kitandani ukiangalia hiyo clip ya video, ukiangalia Isiaka aliyoiposti, utagundua hiyo clip ya video ya mtoto wa Isiaka pamoja na Queen Darleen, hiyo posti tayari Isiaka alishawahi kuishare, lakini hata Sabra alishawahi kushare hiyo location. Kwa hiyo means kwamba Queen Darleen mwanzo kweli alikuwa anaishi kwenye apartment ambayo alikuwa amepangiwa na kaka yake Diamondplatinumz, kaka wa kufikia. Lakini sasa hivi naona wamerudisha majeshi, anaishi kwa mwanaume kwenye nyumba ambayo alijenga wakiwa na Sabra. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo utagundua na utaviona. Kwa hiyo Isiaka baada ya kuwa na zile kaeka, baada ya kumtimua Sabra, baada ya Sabra kupotea Instagram, kukaa ukitafuta akaunti zake uoni, na unaona sasa hivi amerudi na amerudi na akaunti mpya. Sasa utaona kabisa kwamba hivi vitu vyote ambavyo anavifanya Isiaka ni Queen Darleen ndiye ambaye anamforce, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wamevifanya especially katika kumforce, kumshawishi mwanaume kwamba it's like hey, mimi ndo nilimpa umaarufu, kwa hiyo inatakiwa uchukue ule umaarufu au ndo hivyo udelete account, yani asiwe na lolote, kwanza hakufai. Unajua kuna zile si wanawake bana, yani huwa tuna ule ushawishi, alafu ushawishi mbaya unaambiwa yani ndo maana hata kwenye vitabu vya dini vinasema usimwache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu yule hataki maendeleo. Lakini bora mwanaume na ndo maana haikuandika usimwache mwanaume mchawi, kwa sababu wanaamini wanaume wao watakuloga tu kwa ajili ya maendeleo, lakini mwanamke anakuloga anataka tu urudi nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, especially kuna vitu vingi sana ambavyo Isiaka anatakiwa awe navyo makini. Kweli vingine vyote amnyime mwanamke, lakini ahakikishe kwamba anampa support especially kwa mtoto wake. Na ukizingatia yeye Sabra juzi kati aliposti akasema kwamba amempata mwingine, akaweka na kijembe, unaona amempata mwingine wa halali. Kwa hiyo Mungu amembariki na kingine. Alitupostia, I remember ilikuwa ni mikono imeshikana na tukaona kabisa hiki ni kijembe kinatumwa upande wa pili, na ni baada ya Queen Darleen Kushare ile clip ya video akiwa anaimba taarabu iko na mashoga zake, sijui walifanya sherehe kwa sababu ya Sabra kupewa talaka au sijui walifanya sherehe ya nini, sijui ndo labda ndo alikuwa anaenda kwenye hiyo nyumba, mimi sitaki kujua. Lakini alishare akaandika, kesho nashusha mzigo mpya, karibuni sana Mrs Someone, akamaliza. Alafu akaja akadedicate na ile taarabu ya Jazz Modern taarabu, akasema kwa hilo hujanikomoa upo. Kwa hiyo ndo aliposti hivyo Bibie Sabra kwenye akaunti yake mpya ya Instagram. Hii account by the way nahisi itakuwa Bi Sabra ameinunua kwa sababu mwanzoni ulikuwa ukimsearch au mpate kabisa, na hata ukizingatia kwenye hii account utagundua vitu vyote vilifutwa akaanza upya, yani kama ile chap chap vitu vikaanza kupostiwa akaanza upya. Kwa hiyo hiyo taarabu ni kwamba ni upande wa pili, na ndo hiyo kwamba kwa hilo hujanikomoa, yani sio kumfungia hiyo account ya Instagram, kudelete, kufanya vitu vyote, matukio yote wanaomfanyia. Yani yeye ametuma tu ujumbe kwamba jamani, hamjamkomoa Sabra bado yuko mjini na kuna vitu vingi ambavyo bado anazidi kuvifanya. Mimi hapa kwa mfano, mimi kwa ushauri wangu, Queen Darleen angejifunza na alitakiwa ajifunze, na ajifunze kweli, sio utani. Atulie, awe mpole, ajifunze kwa kilichotokea mwanzo na aelewe kabisa kwamba hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea kuna siku vinaweza vikageuka vikawa ni kwa upande wake. Kwa hiyo angetakiwa atulie, ajifunze. Watu wakaanza kusikia, kwani huyo Isihaka ni nani? Mbona mimi hata simjui huyo kaka? By the way, Isihaka ni pia anapewa jina na familia yetu ya kina Diamond. Tuseme huyo huyo Queen Darleen ndiye ambaye anawapa majina wote hao, kuanzia Sabra, huyo Isihaka ne. Kwa hiyo wanaanza kujulikana. Hata Queen Darleen mwenyewe alikuwa tayari amefifia, naona ndo anaanza anza tena kurudi. Kwa hiyo mimi what I know ni kwamba yule bidada ni mpambanaji. Kulea mtoto hawezi kushindwa, especially mtoto mmoja tena wa kike anaweza kumlea kabisa, kwa sababu Sabra ni mpambanaji sana. Cha msingi hiyo akaunti tu ndicho ambacho labda tuseme kwamba wamempotezea sana, yani kwa sababu kuna vitu vingi itakuwa amepoteza, lakini kuna vitu vingi ambavyo watu ambavyo wanaviona na wanasema kabisa ya kwamba Isihaka kuna kipindi yeye ndio alikuwa kaishikilia akaunti, unaona? Kwa hiyo ina maana itakuwa ndiye amemkomoa tu wife akaamua kuifuta. Lakini kuna mwingine akaja akasema, wewe wasichana ni wabaya sisi, yani itakuwa Isihaka amepigwa juju. Kwa hiyo hasikii wala haambiliki, yani hasikii haambiliki. Kwa hiyo kila kitu anachoambiwa afanye anafanya tu, unaona? Lakini watu wengi wakamshauri Queen Darleen, wakamwambia kwamba anatakiwa awe makini sana na hivi vitu asivifanye, kwa sababu this is just life, ni maisha tu. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitatokea tu kwa upande wa pili, yani hawezi jua itakuwa lini wakati gani. Kwa hiyo watu wengi wamemshauri kwamba it's better awe mshauri mzuri kwa mume wake na asiingilie kabisa tofauti zilizopo kati ya mume wake na huyo mke mwenzake ambaye ni Sabra. Ataweza huyu?